Katika mfululizo wa vipindi vya makala ya Filmika, leo tunakuletea makala maalum ya ziara ya wataalamu wa filamu kutoka nchini Korea Kusini waliokuja nchini Tanzania kwa lengo la kufanya upembuzi yakinifu, yaani feasibility study, na kuingia makubaliano ya ushirikiano MOU kati ya serikali ya Korea Kusini kupitia taasisi ya mashirikiano ya kimataifa ya Busan na serikali ya Tanzania kupitia bodi ya filamu. Lengo ni kuanzisha shule ya filamu, yaani Film Academy, na programu mbalimbali za uwekezaji katika sekta ya filamu ikiwemo eneo la mafunzo, mitaji pamoja na vitendea kazi vya filamu.
Kimsingi filamu, uigizaji ni moja ya ajenda yetu muhimu sana ya kimkakati, ambapo hivi sasa tumekuwa tukiendelea kutoa filamu kwa wingi sana, na hizi filamu zinataka waigizaji, maeneo ambayo tunaektia nyumba, hoteli, mavazi. Unakuta mwenye saluni ananufaika, wenye maduka yananufaika. Kwa hiyo hii ndio mikakati. Zipo nchi za wenzetu zimenufaika sana kwa sekta hiyo moja ya filamu.
Kuwepo kwa shule ya filamu yaani Film Academy kutawasaidia wadau wa filamu kuandaa filamu zenye ubora zaidi. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan akiwa mdau wa filamu katika kada ya uigizaji ameliona hilo.
Tumefanya mazungumzo na watu kadhaa kwenye tasnia ya sanaa na utamaduni, na tuko kwenye mazungumzo ya kuingilia nayo makubaliano ili waje kufundisha watu wetu Tanzania.
Tumesign MOU, makubaliano ya jinsi ya kushirikiana kati ya Tanzania na South Korea upande wa filamu.
Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani ushirikiano huu na wataalamu wa filamu kutoka Korea Kusini ulivyoanza na utakuwa na tija kiasi gani kwa sekta ya filamu nchini.
Tumekuwa tuna hizi ndoto siku zote za kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya filamu. Tumekuwa tunahangaika huko na kule, hatulali, tunatafuta development partners. Tunashukuru Mungu kwamba safari yangu kwenda Busan, Korea Kusini mwaka jana mwezi wa 8, nilikuwa mimi pamoja na Dr. Asha Salim ambaye ni mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Mwalimu David Ndosi kutoka TASUBA. Tulienda kufanya wasilisho la andiko letu la nia, kuonyesha nia kutaka kuanzisha shule ya filamu, Film Academy.
Mr. Kiagha Kilonzo, the Executive Secretary of Tanzania Film Board, will make a presentation. Please welcome him with a big round of applause.
We should do the policy reforms, and that will go together with practical trainings, researchers, international conferences like this one, and exchange programs. That will definitely take us to the quality of films and will eventually get to our domestic market for Tanzania films.
Ile safari imezaa matunda na serikali ya Korea Kusini imetuma wataalam, walikuja watano kama jinsi ambavyo tunaona, wapo maprofesa, wapo wataalam katika fani mbalimbali kuja kufanya kitu kinaitwa upembuzi yakinifu au feasibility study, kujiridhisha na swala ambalo tulikuwa tumelipeleka kwao, ambalo tulikuwa tumelipozi kwao, kwa maana kwamba sasa picha ambao watakondoka nayo hapa wanairudisha kule nyumbani kwao na kuona namna gani taasisi zinazosaidia zinaweza kuingia na kuweza kusaidia uanzishwaji wa hiyo Film Academy. Tumekuwa Tanzania tunazalisha filamu nyingi sana, lakini changamoto kidogo imekuwa katika swala zima la ubora, na ndoto yangu siku zote imekuwa namna gani tunaweza tukatoa mafunzo ambayo ni very intense katika eneo la filamu hili. Sasa hii Film Academy itakapoanzishwa, bila shaka itakuwa ndio mkombozi katika hili eneo, kwa sababu ni swala la kitaaluma, tunapita katika hizi taasisi za kitaaluma. Kwa hiyo mojawapo ya study zao ambazo wanafanya ni kukutana na wanafunzi, kukutana na walimu kusudi wapate picha kamili, hata watakaporudisha hii kule nyumbani kwao wanajua kwamba ni kwa namna gani uhitaji wa swala hili upo hapa Tanzania.
I'm the Emma Young from the Busan Foundation for International Cooperation, which is a public agency. We conducted a development cooperation project with many countries. For now, we seek an opportunity to work with Tanzania, especially in the sector of film and media. We believe that the young filmmakers need an opportunity to be trained to produce the good quality of films for the citizens of Tanzania, and maybe later they can have a chance to go abroad. But it's very basic. We don't have any clear Plan, but it is better to seek what is required for the training the young filmmakers. So, and that is our mission, to investigate the current status and the needs and the expectation for the training the young filmmakers in Tanzania.
Pamoja na mambo mengine, Bodi ya Filamu iliratibu ziara za wataalamu hao katika taasisi mbalimbali ili kujifunza namna zinavyofanya kazi na kuona mazingira halisi ya utendaji wao, ambapo tarehe 25 Aprili 2023 walitembelea ofisi za Bodi ya Filamu. Tarehe 26 Aprili wakatembelea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA pamoja na baadhi ya vivutio vya utalii vilivyopo mjini Bagamoyo. Tarehe 27 Aprili walimalizia ziara kwa kutembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa bunifu, pamoja na kukutana na wadau wa filamu katika studio za Lamata Village.
Our initial idea is to design a training program in cooperation with Korean central government and local government of Busan City.
Swala hili la kuleta Wakorea kutaka kuja kuwekeza sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, nikiwa na maana kwamba kuwa na chuo cha kuendelea kukuza vipaji vyetu, kwa sababu wengi wetu sisi tuna vipaji vya kuzaliwa, wengine ni passion, lakini hatujasomea. Kwa mfano kama mimi hapa, kipaji nilicho nacho, hebu imagine nimeingia darasani, ha? Nikasomea, nikafundishwa, kuna mbinu fulani, vitu fulani, nikaongezwa, nikajazwa kwenye kichwa changu na kwenye tasnia yangu, nafikiri nitakuwa nimefanya kitu kizuri na kikubwa zaidi.
Milango ya Bodi ya Filamu Tanzania ipo wazi wakati wote kupokea wawekezaji wenye nia katika sekta ya filamu ambao tutashirikiana nao kukuza na kuongeza thamani ya filamu nchini, ukizingatia kuwa filamu ni biashara. Kwa taarifa mbalimbali kuhusu sekta ya filamu, hususan maendeleo ya tasnia ya filamu kupitia makala za Filmika, endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti.